بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika iman, bado tunaendelea katika kufafanua maneno ambayo yamezungumzwa na Sheikh Farid Hadi hadana Allah wa iyah kuhusiana na jambo hili la kupangiliwa Qur'ani katika as-suwar wal ajza wal arba', kupangiliwa sura za Qur'an katika juzuu na katika arba' na katika ahzab. Tumeona katika majlis ya kwanza kwamba yeye Sheikh Farid Hadi hadana Allah wa iyah anaona kwamba jambo hilo ni katika bid'a na Qur'ani ina mambo ambayo yameongezwa hayakuwepo wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na hilo tumelijibu katika majlisi ya kwanza kwa kutoa taarifu ya maana ya bid'a, na tukataja taarifu ya neno albid'a lughatan wa shar'a, tukataja akwali za wanawachuoni wa lugha kuhusiana na maana ya bid'a. Kadhalika tukataja maana ya bid'a katika maana ya kisharia, tukataja pia akwali za wanawachuoni. Katika akwali za wanawachuoni tumetaja kauli ya al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Kadhalika pia tukataja maneno ya al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi. Kadhalika pia tukataja taarifu ambayo ametoa al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Haytami. Kadhalika pia tukataja taarifu ambayo ametoa al-Imam al-Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi. Na tukaona wote katika hao ahlul ilm katika taarifu ya neno albid'a huwa wanaeleza kwamba albid'a katika ash-sharia au fi din, kama ilivyokuja katika taarifu ya al-Imam ash-Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi katika al-I'tisam kwamba amesema albid'a Tariqatun fi ad-din mukhtara'atun tudahi ash-shari'a yuqsadu bis-suluki 'alayha ma yuqsadu bit-tariqati ash-shar'iyyah, kwamba neno bid'a ni njia iliyo katika dini, na tukisema njia iliyo katika dini maana yake imma itakuwa ni ibada au itakuwa ni aqida au itakuwa ni katika muamala. Akasema mukhtara'atun, iliyozushwa, tudahi sharia, ukiitizama ni yenye kufanana na sheria. Na tukisema sheria tunamaanisha au anamaanisha kwamba ni ibada au aqida au muamala. Na hizo ndio sehemu ambazo utakutia bid'a ipo. Ima utaikuta bid'a ipo katika ibada, au utakuta ipo katika aqida, au utakuta ipo katika muamalat. Akasema al-Imam ash-Shatibi, yuqsadu bis-suluki 'alayha, hukusudiwa katika kupita juu ya hiyo bid'a ma yuqsadu bit-tariqati ash-shar'iyya, yale yale ambayo yanakusudiwa katika kupita kwenye ile njia ya kisharia. Na tukasema kwamba jambo hili la kupangwa Qur'an katika mushaf kwa kuwekwa suwar mbalimbali na kuwekwa ajzaa mbalimbali, kwamba hii ni juzu ya kwanza, hii ni juzu ya pili, na kuwekwa zile arubaa, tumesema kwamba jambo hili si katika bid'a, kwa sababu jambo hili haliingii katika ibada wala haliingii katika aqida wala haliingii katika muamala. Bali tukasema jambo hili wana wachuoni wamelizingatia kuwa ni katika almasalih almursala. Na tukasema katika majlisi ya pili tutakuja kuzungumzia kuhusiana na jambo hili la almaslahatu almursala. Ni nini maana ya almaslahatu almursala? Almaslahatu almursala, wanasema ahlul ilm, huwa ma atlaqa ash-shari'u hukmahu bi'tibari almaslaha, ni lile jambo ambalo mweka sharia ameliachia hukumu yake kwa kuzingatia maslaha. Na tukisema mweka sharia, ash-shari' yuksadu bihi Allah subhanahu wa ta'ala wa nabiyihi Muhammad alayhi salatu wassalam. Neno ash-shari' anakusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye ambaye anaweka sheria katika dini, kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa wale wenye kuweka sheria wameiacha hukumu yake bi'tibari almaslaha, kwa kuzingatia maslaha. Kwa faidha raa ahlul ilm, watakapoona ahlul ilm katika jambo, lakini sharti jambo hilo liwe halipo katika dini wala katika sharia, kwa maana jambo hilo halipo katika ibada wala halipo katika akida wala katika muamala. Wakiona ahlul ilmi anna fihi maslaha, ndani ya jambo hilo kuna maslaha, wa inna lahum an ya'danu bih, wao wana ruhusa ya kuweza kuliidhinisha jambo hilo, kwa sababu ashari ameiachia hukumu yake jambo hilo, hakuweka hukumu katika jambo hilo. Kwa hiyo ndiyo maana ya almasalih almursala au almaslahatu almursala. Sasa Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iyah amechanganya baina ya bid'a na baina ya almasalih almursala.
Wa fi dhalika farqun kabir fafarriq baina dha wa dhak, na katika hilo kuna tofauti kubwa, na mtu anatakiwa tofautishe baina ya almaslahatu almursala walbid'ah. Wama alfarqu baina masalih almursala walbid'ah, na ipi tofauti iliyokuwepo baina ya almasalih almursala na bid'ah? Kuna tofauti gani? Wanasema ahlul ilm anna almaslahata almursala hadhihi la yuta'abbadu biha binafsiha, maslaha ambayo ni mursala hayatumiki katika ibada. La yuta'abbadu biha binafsiha, yenyewe hayaabudiwi. Bikhilafi albid'a, kinyume na bid'a, fa innaha ibadatun binafsiha inda sahibiha. Bid'a yule ambaye anaifanya anaizingatia kwamba hichi ninachokifanya kuwa ni ibada. Idhan fafarriq baina dha wa dhak, tofautisha baina ya almaslaha almursala na baina ya bid'a. Maslaha almursala la yuta'abbadu biha binafsiha, yenyewe hayaabudiwi. Bikhilafi albid'a fa innaha ibadatun binafsiha inda sahibiha, yule mwenye kufanya ile bid'a huwa anazingatia kile ambacho anakifanya kuwa ni ibada. Tofauti nyingine wanahitaji ahlul ilm baina ya almaslahati almursala na albid'a, wanasema falbid'atu fi ad-din muttajihatun ila alghayati walmaqasid, ile bid'a iliyozushwa katika dini ni yenye kumfikisha mtu kwenye ile ghaya na almaqasid, wa huwa at-ta'abbudu lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa maana inamfikisha kwenye lile lengo lenyewe, nalo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana al-Imam Ash-Shatibi rahimahullah katika taarifu yake akasema yuqsadu bisuluki alaiha ma yuqsadu bitariqati ash-shar'iyyah, kwa maana hukusudiwa kwa bisuluki alaiha, kwa kupita juu ya hiyo bid'a, ma yuqsadu bitariqati ash-shar'iyyah, kwa yale yale ambayo yanakusudiwa katika njia ya sharia. Kwa falbid'a muttajihatun ila alghayati walmaqasid, wa amma almaslahatu almursala fahiya muttajihatun ila wasail tahqiq alghayat walmaqasid. Lakini maslaha ambayo ni mursala yanapelekea kufikia au yanampelekea mtu kwenda kwenye zile wasail, kwenda kwenye zile njia za kufikia kwenye yale malengo. Tukitoa mfano ambao ameutaja yeye Sheikh Farid Hadi hadana Allah wa iyah, kwamba mpangilio huu uliowekwa ndani ya Qur'an au uliowekwa ndani ya Mushaf wa kuweka zile suwar na ajza na ahzab na arba, lengo la kuweka mpangilio ule sio lengo lake ni ibada, bali ni wasail, ni wasail litahqiqi alibada, ni wasaili ambayo inampelekea mtu kufikia kwenye ibada yenyewe. Kwa mfano jambo la kuhifadhi Qur'an, Kuhifadhi Qur'an ni ibada. Sasa ili mtu ahifadhi vizuri Qur'an, akiekewa mpangilio mzuri akaweza kuhifadhi, akajua kwamba hii ni sura fulani na nikitoka sura fulani naingia sura fulani, na hii itakuwa ni juzuu ya ngapi, na hii itakuwa ni hizbu ya ngapi. Jambo hili litamwepesishia mtu katika ibada yake ambayo ni kuhifadhi Qur'an. Sasa jambo hili haliwezi kuitwa kuwa ni bid'a, kwa sababu jambo hili ni katika wasail ambazo zinampelekea mtu kufikia katika ile ghaya ambayo ni ibadatullahi jalla wa ala. Bikhilafi albid'a, bid'a sio wasail, manake ni jambo ambalo linampelekea mtu kwenye ile ghaya yenyewe, kwa maana kile anachofanya anakusudia kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano wa maneno kama haya huwa wanayasema sana ashabul bid'ah au ahlul bid'ah, hasa katika kipindi cha msimu wa Maulidi. Utawasikia maneno yao wanasema, sasa ikiwa maulidi ni bid'ah, mbona wao wakiwa misikitini wanatumia mukabbiratu saut katika kuadhini? Kwani ule ulikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa hii sio bid'a. Ukimuuliza kwani ule mukabbira ni ibada au ni aqida au ni muamala? Tayib, lakini jambo la pili, Sheikh Farid Hadi hadana Allah wa iya amekiri kuwa Qur'ani ilikuwa imeandikwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema kwamba mpangilio huu wa mushaf haukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Qur'ani ilikuwa imeandikwa. Wa hadha bila shak, Qur'ani ilikuwa imeandikwa katika sehemu mbalimbali, kwenye ngozi za wanyama, kwenye magome ya miti, imeandikwa kwenye mifupa ya wanyama na sehemu kama hizo Qur'ani ilikuwa imeandikwa. Na lengo la kuandikwa kwake Qur'ani ilikuwa ni kuhifadhiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba tokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yalithibiti baadhi ya masalih mursala, nao ni kuandikwa Qur'ani katika sehemu mbalimbali kwa lengo la kule kuihifadhi kwake. Sasa leo kukusanywa Qur'ani katika mushaf na ikawekwa katika mpangilio kama ule, ni jambo ambalo lilithibiti tokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwekwa katika mpangilio wa sura na ajza na arbaa na ahzab, kuwekwa katika mpangilio kama ule ni jambo ambalo asli yake kwamba Qur'ani iliandikwa. Kwa hiyo kuboresha kuweka katika mpangilio kama ule hakuna maana, hakuna kizuizi, kwa sababu ni jambo ambalo linapelekea watu kuweza kuidhibiti ile Qur'ani vizuri katika kusoma kwake na katika kuihifadhi kwake. Na baadhi ya masalih al-mursala yalikuwa tayari yameshathibiti tokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao ni kuandikwa kwake ile Qur'ani. Na kaida ya usuli inasema katika masala haya al-masalih al-mursala, wanasema idha thabata juz'iyyun fi al-masalih al-mursala thabata mutlaq al-masalih al-mursala. Ikiwa kifungu kimoja tu katika masalih al-mursala kikiwa kitathibiti, basi huthibiti masalih al-mursala mengine yote.
Kikithibiti kifungu kimoja tu cha masalih almursala, huthibiti masalih almursala yote. Kwa tunaona kama lilithibiti jambo la kuandikwa Qur'ani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo hilo ni katika masalih almursala ambayo inawapa ni wasila itakayowepesishia watu katika kuweza kuisoma Qur'an, kwa sababu tayari imeshaandikwa katika sehemu. Kwa hata yule ambaye hakuhifadhi inakuwa ni wepesi kwake yeye kuisoma. Kwa tunaona juz'un min masalih almursala tayari imethibiti tokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kaida inasema idha thabata juz'iyyun fi almasalih almursala thabata mutlaq almasalih almursala. Kwa fa'ala hadha la yusamma hadha at-tartib alladhi rutiba fi almushaf annahu bid'ah. Hapa sehemu kwamba mpangilio huu ambao umewekwa katika mushaf kuwa ni bid'ah, bali hilo ni katika almasalih almursala, ni katika masalih almursala. Kwa fafarriq baina dha wa dhak. Tayib, kwa leo naktafi bihadha alqadr, tutaishia kwa kiasi hichi na takuja kuendelea tena katika majlisi ya tatu kuzungumzia jambo la kukusanywa kwa mushaf, kwa sababu hili aliliashiria kwa mbali kuonesha kana kwamba pia kitendo alichokifanya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam kuikusanya mushaf pamoja ni kwamba ni jambo ambalo ni bid'a, na hili insha Allah takuja kulijibu katika majlisi ya tatu. Leo tumejibu kwamba huu mpangilio uliopangiliwa ndani ya mushaf kwa kuwekwa sura na zile ahzab na zile ajza na arba, kwamba jambo hilo si katika bid'a, bali ni katika almasalih almursala. Fafarriq baina dha wa dhak. Kwa hiyo katika majlisi ya tatu tutakuja kuzungumzia kuhusiana na je, kukusanywa Qur'ani pamoja katika mushafu mmoja, ikakusanywa Qur'ani yote katika mushafu mmoja, je, jambo hilo ni bid'a? Kwa sababu hapo nataka kama kuwatuhumu masahaba, basi masahaba pia wamefanya bid'a. Kwa sisi na pia kuna ubaya gani wa kufanya bid'a za maulidi na mfano wa mambo kama hayo? Hilo insha Allah takuja kujibu shubha hiyo katika majlisi ya tatu. Waliyawm naqifu huna, wafaqa Allah aljami' lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.